Katika huduma yangu Baba, niwe karibu nawe Yesu, karibu zaidi Mungu wangu. Maabudu ninayotoa mbele zako Yawe, niwe karibu na wewe Bwana, karibu zaidi Mungu wangu. Sifa zote nazitoa mbele zako, niwe karibu na wewe Mungu, karibu zaidi Mungu wangu. Siku zote niwe katika shida, katika njaa, niwe karibu nawe Baba,
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu
karibu na wewe Baba, karibu na wewe, karibu na wewe Yesu, wewe
wangu.
katika huzuni, katika raha, ninapocheka, ninapolia, niwe karibu na wewe Yesu.
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu
Nikaribishe, niwe karibu na wewe Baba, karibu na wewe, karibu na wewe, karibu na wewe, karibu na wewe.
wangu. Mimi nasafiri hapa duniani pa kupumzika sifahamu.
Mimi hapa duniani pa kupumzika nikukaribie Baba, karibu na wewe, karibu na wewe Yesu, karibu na wewe,
Karibu, karibu Yesu, nikukaribie Baba.
oh Baba, nilalapo katika usingizi wa usiku,
Karibu
nikukaribie, nikukaribie Yesu,
Yesu, karibu
karibu na wewe, karibu na wewe Simba wangu, karibu na wewe.
wangu.
Haleluya,
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu.
Zaidi na zaidi, karibu nawe.
Mungu mwenye nguvu atukuzwe, Mungu mwenye nguvu ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninasema asante Mfalme, asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo hata kuingia Baba. Tazama wengi wako mahospitalini Baba, wameshindwa kufika hata siku ya leo, wengine wamefariki, wameacha majina yao duniani, wameacha historia zao Baba. Sisi ni wakina nani? Tazama umetupa afya Baba, umetupa uzima Baba. Tazama hata oksijeni tunaipumua ambayo hata hatujainunua, hata thamani yake Baba hatuwezi kuilipa, lakini wewe Mungu umetupa kila mtu sawa sawa na vile ambavyo anavyohitaji Baba. Umetupa bila kipimo, umetupa kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, wanadamu wote ni wako, na ndio maana ulikufa pale msalabani Kalvari kwa ajili yetu Baba. Tazama Mungu wa rehema, tumekusanyika sasa kwa ajili ya jina lako. Tumekusanyika kwa ajili yako Mfalme, tumekusanyika kwa ajili yako Simba jamii ya Yuda, tumekusanyika kwa ajili yako Mungu mwenye nguvu. Tunakukaribisha Bwana, karibu uweze kushiriki pamoja nasi.
Karibu Baba, karibu katika madhabahu yako takatifu. Karibu mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa haki, mzee wa hukumu, tunakukaribisha. Alfa na Omega ni wewe, mwamba wa kale ni wewe, maji ya uzima ni wewe, Elishadai ni wewe. Wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Tazama Bwana tunavyokupenda, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu, karibu uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu, tazama tumekusanyika kwa ajili yako. Karibu Mfalme, karibu uweze kushiriki ibada hii pamoja nasi. Karibu Bwana Yesu, karibu Mungu wetu, karibu Bwana Yesu. Tunakupenda, tunakupenda Mfalme wa amani, tunakupenda. Sifa zetu tunakupa wewe, kukuabudu tunakuabudu wewe, kukusifu tunakusifu wewe. Sisi sifa zetu kuabudu hatumpi Baali. Tunaona ni uchafu, ni takataka. Hatuipi miungu ya dunia hii, miungu ya mataifa hatuipi Baba. Tunakupa wewe Mungu uliyekufa pale msalabani, ukazikwa, ukafufuka, na sasa unaishi, ukamnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi. Na leo hii tunakitembea vifua mbele tukisema sisi ni taifa takatifu kwa sababu yako Bwana uliyetununua pale Kalvari, kwa sababu yako Bwana uliyetufanya kuwa huru pale Kalvari. Bwana umetununua kwa damu ya thamani, damu ambayo miungu iliyopita haijawahi kufanya hivyo. Inasema inawapenda watu wao sawa, lakini hawana upendo wa kweli, kwa kuwa nyuma yao wamebeba mauti, wamebeba uharibifu. Ni kama mwivi anayekuja sio kwa ajili ya kujenga, bali kwa ajili ya kuua na kuharibu Baba. Lakini tazama wewe Bwana, wewe ndiye Mungu mwenye upendo, maana Mungu ni pendo, ni wewe Baba. Wewe ndiye Mungu unayetupenda, wewe ndiye Mungu unayetulinda, wewe ndiye Mungu unayetutetea. Bwana tunakupenda, Simba wa Yuda tunakupenda, Mungu mwenye nguvu tunakupenda, Elishadai tunakupenda. Karibu sasa Bwana, karibu katika madhabahu yako, karibu Mfalme Mungu mwenye nguvu, karibu taifa lako linakuita, karibu mtumishi wako ninakuita, karibu Bwana, kondoo wako anakuita pia. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha, karibu Bwana Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wetu, karibu mwalimu wetu, karibu. Nitumie, nitumie sasa. Tumia ufahamu, tumia akili, tumia kinywa changu, tumia Roho Mtakatifu. Nenda kaseme na kondoo hawa Bwana, nenda kaseme na kundi hili, nenda kawafundishe, nenda kawalishe chakula kondoo wa Bwana aliwanunua kwa thamani pale msalabani. Rishere kanda rabosonto roko posherebo sente randa rabobo sente rekaposhanta rabosonto rikoroboso roko posherenda randa rabosente rikashente reboserebo shanta raparabosondo rikende rebo santa rapapa sente rekaraboshondo rinde rebobo santa raparabo shente rekanda rasa rabosente. Nitumie Roho Mtakatifu. Shanda rabobo sonto rokorobo sanda kaseme na kondoo wa Bwana rabondo roshe rebo sente rekapashente rebobo sanda raparabo shonto rikende resa rapara kashorobo sente rekaparanda rabosonto kaseme na taifa takatifu la Bwana rashe rebo sente rekapashanda rabosonto kaseme na kondoo wa Bwana, kaseme niko tayari sasa, nitumie, nitumie kwa kuwa nimekupa mwili wangu, utumie kama hekalu lako takatifu, utumie kinywa changu kwa ajili ya kondoo wa Bwana, nitumie sasa, niko tayari, maana wewe ndiyo mwalimu wetu, wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye unayetuongoza Roho Mtakatifu, wewe ndiye Roho wa Bwana ambaye Bwana ametupatia kwa ajili ya kanisa hili, ili atuongoze, atupeleke katika njia iliyo sahihi, hasa katika nyakati hizi za mwisho, tukitarajia kukutana na Bwana wetu, tukitarajia kukutana na Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tukitarajia kukutana kwa ajili ya unyakuo pamoja na yeye Bwana harusi ambaye anakaribia kushuka kwa ajili ya mabibi harusi zake, kuja kuwakomboa duniani, kuja kuwanyakua duniani. Sante Bwana Yesu, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu. Nafunga ufalme wa giza, nafunga malango yote, nafunga kila michoro ya uovu iliyochorwa kinyume na yoyote humu ndani, hata kinyume na mimi Baba. Ninatengua, ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninang'oa kila mapando ndani ya kila mmoja mmoja. Ninaachia damu yako ipite katika mioyo Baba. Ninakomboa mioyo yao wenye mioyo migumu, Mungu ninairainisha ikawe mioyo mepesi, Laini ambayo Bwana itasikia neno lako na kupata kuishi. Na achia damu yako ikapite katika miguu yao Baba, ikaoshe miguu yao kwa ajili ya utayari wa injili iliyo safi ya utakatifu. Rikesherepese rekapasherebosende rekanda rabosonto rasherebosente rekanda rabosente rekaraboshondo rapaserekanda raboshanta. Baba, ninawaosha, naosha mavazi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawasafisha, ninawaweka tayari sasa. Mioyo yao ninairainisha Baba, wakasikie neno lako likakae katika mioyo yao Baba, wakapate kuliishi, wakapate kuishi maisha ya utakatifu, wakapate kufua mavazi yao wakawe watakatifu Baba, kama vile wewe Mungu ulivyo mtakatifu. Sante Mungu wa rehema, ninambariki kila mmoja mmoja. Ninaachia uzima, uhai na afya Baba, hata kwa watoto wao Baba, hata kwa familia zao Baba, ninazifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika hata mimi wanangu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo hili ni la muhimu kwako wewe. Somo letu limebeba kichwa cha habari linasema vipindi vitatu mwanadamu hupitia kabla hajaondoka duniani. Narudia tena, vipindi vitatu mwanadamu hupitia kabla hajaondoka duniani. Maana wote tupo tunaishi. Sasa ni vizuri kama tutatega sikio, ni vizuri kama tutaliishi neno la Mungu ambalo tunaenda kulisikia leo. Ni vizuri kama tutafanya action au tutafanya mabadiliko au tutabadilika ili tuweze kujenga kesho zetu, ili tuweze kutengeneza kesho zetu zilizo nzuri zaidi, ili tuweze kuwatengenezea wale watu wetu wa ndani ambao hawa ni wa muhimu zaidi kuliko huyu wa nje, ambaye huyu lengo lake ni kukupeleka mautini, lakini yule wa ndani lengo lake ni kukupeleka kwenye uzima wa milele. Sasa somo hili litakufanya ujitathmini mpaka sasa kwa maisha haya tunayoishi. Upo katika kipindi kipi? Iwapo Yesu akashuka kuchukua kanisa lake, je, wewe uko katika kipindi kipi? Je, na wewe utakuwa ni mmojawapo katika wale walionyakuliwa au wataonyakuliwa? Somo la leo litakufanya ukae chini, ujiangalie maisha yako unayoishi, alafu ujaribu kujitathmini na kuangalia, je, niendelee mbele na hii njia niliyoichagua au nirudi nyuma sasa nitengeneze njia ambayo natakiwa kuenda? Au ni kwamba umekata tamaa, unasema lolote liwalo niko tayari, kwa kuwa hupangi kwa ajili ya unyakuo, wewe umeshakubali nafsi yako kwenda kuzimu. Ndio maana vipindi hivi vitatu ni vya muhimu sana. Tutasoma kitabu chetu kitakatifu, neno la Mungu. Tutasoma Yohana 3 mstari wa 18 mpaka wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yohana 3:18 mpaka 21 inasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Sasa tutachambua vipindi vitatu mwanadamu anavipitia kabla hajaondoka hapa duniani, na utajitathmini kipindi kipi upo au unaishi kipindi kipi mpaka sasa pindi uwapo duniani. Tunaona kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuzaliwa au kipindi cha kuzaliwa mwilini.
au kipindi cha kuja kwako duniani. Narudia, kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuzaliwa kwako mwilini au kipindi cha kuja kwako duniani, kwa sababu kila anayekuja duniani, kila anayezaliwa duniani lazima apitie tumbo la mwanamke. Tumbo la mwanamke ni mlango wa kuleta watu duniani. Na anapokuja duniani, anapopita kwenye lango, huyo mtu anakuwa na kusudi maalumu ambalo Mungu amemtuma kuja kufanya kazi yake duniani. Haujaja duniani bure, haujaja duniani bila faida, haujaja duniani bila sababu. Kila aliyekuja duniani ana sababu. Mungu anapotuma roho zije duniani, ambazo hizi roho zimebeba nyota ya utambulisho, zije duniani, zinakuja kwa kusudi maalumu. Ndio maana mwingine Mungu anamtuma, nenda duniani, utakuwa daktari bingwa, utasaidia kuokoa nafsi za watu kupitia magonjwa, wataletwa hospitali, watapona kupitia wewe, utawasaidia vifo vya haraka kuweza kuzuilika. Lakini mwingine anatumwa, anaambiwa nenda, utakuwa pilot, utakuwa unavusha watu, unasafirisha nchi na nchi. Mwingine anatumwa, anaambiwa utaenda kuwa mtumishi wa Mungu, utavuna nafsi za watu, utaniletea mavuno. Wapo wengine ambao wametumwa, utaenda utakuwa mwalimu, utafundisha watoto, utawasaidia, kwa sababu neno la Mungu linasema msiache elimu iende zake. Mtawasaidia watimize kusudi la duniani kwa masuala ya elimu, waje wapate kazi nzuri, waje wanitolee mafungu ya 10 na waje wanitolee pia sadaka kwa ajili ya kukuza na kuendeleza ufalme wangu wa mbinguni. Ndio maana kila mtu ana kusudi lake maalumu. Ila sasa wengi wanaishi nje ya makusudi yao, lakini wengi wameonewa, ndio hao unakuta wanachomolewa, ndio hao unakuta wanaibiwa vibali vyao, wanaibiwa nyota zao, wanaishi nje ya kusudi Mungu aliyowaleta. Na mpaka wanakuja kumaliza wanajikuta wameishi nje ya kile Mungu alichokiweka ndani. Mungu anapomtuma anasema namtuma pilot yule mwanangu pilot anaenda duniani. Lakini ukifika duniani badala ya kuwa pilot unajikuta unaenda unakuwa labda mwalimu, au badala ya kuwa pilot unajikuta unaenda unakuwa mfanya biashara. Ni vitu viwili tofauti. Lakini pamoja na hayo yote, ndio maana tunaona kila aliyekuja duniani amekuja na sababu iliyomleta duniani, lipo kusudi ndani yake. Mfano halisi, tuweze kuangalia mfano halisi Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokuja duniani, ulimwengu wa roho ulitambua ni nani aliyekuja. Utambulisho wake ulikuwa katika nyota aliyeibeba, iliyobeba kusudi lake. Na ndio maana Herode alipoiona ile nyota ilikuwa tishio, kwa sababu hakukuwahi kuwa na nyota kama ile duniani. Alijua kabisa kwamba kwa nyota hii ni nyota ambayo ina kibali kikubwa sana, ni nyota ambayo huyu atakayekuja atakuwa mfalme. Lakini na mimi tazama, tayari niko mfalme. Je, anataka kuja kunipindua? Je, anataka kuja kunitoa katika nafasi yangu? Je, anataka kuja kuninyang'anya mamlaka yangu? Na ndio maana Herode hakuona shida kuchinja watoto kadhaa, lakini aliyekuwa anatafutwa ni Yesu, ili kusudi lake liharibike, ili kusudi lake lisitimie. Sasa basi, tunaona pia hata mfano Musa. Angalia wanawake wa Kiebrania walipokuwa wakibeba ujauzito. Angalia sheria iliyokuwa imepitishwa na Farao. Watoto wote wa kiume, kwa sababu alijua yupo mtu atakuja ambaye atakuwa tishio. Watoto wote wa kiume wanaozaliwa na Waebrania nyongeni, wafe. Lakini angalia, watoto walikuwa wakiuliwa, lakini Mungu alivyo ajabu, Mungu alivyo mkuu, Mungu alivyo mzuri, anaweza adui yako huyo huyo badala ya kukuua akajikuta huyo huyo ndiye anakuja kukutumikia. Angalia Musa alipokuwa ametupwa katika mto, katika kile kitenga, angalia binti Farao alikuja kumchukua, alikuja kuokoa maisha yake, alimlea kama mama yake. Na mbaya zaidi, Mungu alivyo mzuri, mama yake na Musa mwenyewe ambaye ndiye muhusika akaja akafanikiwa kupatikana bila kujua ni mama yake. Wakakuta wamempa na kazi na ujira, utakuwa unamnyonyesha huyu mtoto na kulipa.
akiwa kama mtoto wa binti Farao. Lakini nyuma ya hiyo Mungu kawafumba macho. Yule mama alimlea Musa kwa upendo, alimlea kwa uzuri, alimnyonyesha maziwa ambayo ni ya mama yake halisi. Lakini angalia mwisho wa siku kazi ya Musa ilikuweje? Kupeleka watu katika ufalme wa mbinguni, nikimaanisha katika Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ameweka agano na kina Yakobo, alikuwa ameweka agano na kina Isaka, alikuwa ameweka agano na kina Ibrahim kwamba ipo siku nitawapeleka katika nchi ambayo ni nchi ya ahadi itiririkayo maziwa, nchi ya ahadi ambayo mtakaa kwa amani, mtakaa mkinitumikia na mimi nikiwa ndiye Mungu wenu. Kwa hiyo tunaona fika kabisa kabisa kwamba kila mwanadamu ili aje duniani ni lazima azaliwe katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana watu wanabeba ujauzito, wanazaa watoto, wanaitwa mama. Inafika wakati watoto wamekua, watoto nao wanakuwa tena, wanazaa na wao watoto wanaitwa wazazi, wazazi nao hao wanakuwa mababu, mababu na mabibi wanakuwa, wanaendelea na mwisho wanakuja kufa. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho kila mwanadamu lazima aje duniani kwa kuzaliwa mwilini. Sasa anapozaliwa mwilini, kitendo tu cha kutoka ndani ya tumbo la mama yake kuingia duniani, ile laana ya asili, laana ya Adamu na Hawa inakuwa imeambatana pamoja na yeye, na yeye anakuwa miongoni mwa wale ambao laana ya Adamu na Hawa inakuwa pamoja nao, imeambatana nao. Ndio maana tunaambiwa sasa steji ya pili tunayoiendea, steji ya pili ambayo ni ya muhimu zaidi, steji ya pili ambayo hii sasa ndio Mungu anatamani kila mtu asife duniani kabla hajaipitia. Lakini Mungu anahuzunika sana anapoona wengi wanakufa duniani hawajaipitia. Wameishi na steji ya kwanza na wameishi na steji ya tatu, na mwisho wanakuta muda wote walioishi duniani ni kama wameupoteza. Wengi wao wanakuta wakifika steji hii ya tatu sasa, ambao hiki kipindi cha tatu sasa, wanalia na kusaga meno, wanamwambia Mungu, tunaomba turudi duniani tukiishi kipindi cha pili. Lakini Mungu anasema vipindi hivi, chansi hii, nafasi hii mlitakiwa muiishi, muitendee haki, muitimilize pindi muwapo duniani, kwa kuwa Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa sheria, na ndio maana kiti chake cha enzi ni haki, kwa kuwa yeye ni Mungu wa haki na ni hukumu pia. Yeye ndiye Mungu anayehukumu mataifa, makabila na kila rangi, sawasawa na vile walivyoishi duniani. Sasa kipindi cha pili hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa kuzaliwa mara ya pili. Lakini kuzaliwa huku mara ya pili ni kuzaliwa rohoni, kuzaliwa mara ya pili rohoni. Na ndicho hiki kipindi ambacho ni cha muhimu sana kwako, na ndio maana Yesu aliwaambia kila mtu ili aingie ufalme wa mbinguni ni lazima azaliwe mara ya pili. Kwa sababu mara ya kwanza mtu anakuwa amezaliwa mwilini sawa, lakini mtu anapokuja duniani wanakuwa ni watu wawili ndani yake. Anakuwa ni huyu mtu wa nje wa nyama ambaye huyu ni kama nyumba, lakini ndani yake anaye mtu mwingine tena kama yeye. Ndio maana ukijiangalia kwenye kioo, yule wa kwenye kioo ndio mtu wako wa ndani, ambaye huyu sasa naye inafika wakati akiwa duniani anatakiwa naye azaliwe, adhihirike ulimwengu wa roho, azaliwe ili aweze kukizi sheria Mungu alizoziweka katika vipindi vitatu kila mwanadamu lazima apitie. Ndio maana huyu mtu wa ndani anahuzunika anapoona huyu mtu mimi naishi naye sawa, lakini kwa nini hataki mimi na mimi nizaliwe tena ili na mimi nijiokoe nisiende motoni? Kwa nini bado anahangaika na mambo ambayo ni mambo yananifanya mimi nitakosa mbingu? Anahuzunika. Kwa hiyo kipindi cha pili tunaambiwa ni kuzaliwa mara ya pili, ambacho hiki ni kipindi cha muhimu sana kuliko kipindi cha kwanza na cha muhimu sana kuliko kipindi cha tatu. Na ni kipindi ambacho wengi wanasaga sana meno kwa kuwa Wanakivuka bila kukipita, na mwisho hawawezi kurudi tena nyuma, kwa kuwa sheria ya Mungu kuishi duniani ni lazima utumie mwili, na sheria hii ni kwamba pasipo mwili huwezi kurudi tena ukaishi hii sheria ya pili au kipindi cha pili. Hebu turudie neno letu tena, Yohana 3 tusome 18. Nasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Huku kuamini ni kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika ulimwengu wa roho, umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo mpaka hapo duniani unaishi kipindi cha pili. Kwa hiyo nyinyi wote mpaka mimi, kwa kuwa nimemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niko ninaishi duniani kipindi cha pili. Je, wewe uko kipindi cha kwanza au kipindi cha pili? Kipindi cha pili ni lazima umkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu pasipo kumkiri Yesu tunaambiwa amwaminie Yesu yeye, maana umemwamini na ndio maana umemkiri. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu, na hukumu itakuhukumu kwa kuwa mwana wa Adamu, mwana wa Mungu alikuja duniani, haukumwamini, haukumpokea, na ndio maana hakuna mbingu pasipo kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kipindi hiki sasa cha kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kinakaribia kuondolewa, kwa sababu rehema ya Mungu inakaribia ondolewa duniani. Kwa kuwa unyakuo ukitokea, hii sala ya kumkiri Yesu haina faida tena. Watu wataisali mara kumi kumi, lakini lango la mbinguni, lango la rehema limefungwa, na Mungu anasema imekwisha. Na ndio maana kwa sasa mbingu inatangaza ole, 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 kwa kuwa rehema ya Mungu, neema yake inakaribia kuondolewa. Malaika wake watakatifu wanakaribia kuondolewa. Unyakuo umekaribia. Yesu yupo malangoni, anahuzunika anapoona watu bado wanaendelea na maisha ya dhambi. Kipindi cha mwisho ambacho ni cha tatu sasa, tutasoma kwanza Mwanzo 3, tutasoma Mwanzo 3, Mwanzo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3 mstari wa 19 unasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Sasa mtu anapoishi stage ile ya kwanza, kipindi cha kwanza amezaliwa, anakuja stage ya pili au kipindi cha pili, huyu mtu anamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amezaliwa mara ya pili, ambacho ni kipindi cha muhimu sana, kwa sababu pasipo kipindi hiki huwezi ukaona mbingu. Sasa kipindi cha tatu, ili uweze kuiona mbingu ni lazima upitie mauti. Ili uweze kuona mbingu ni lazima upitie kifo. Ili uweze kuona mbingu ni lazima upitie unyakuo, kwa sababu unyakuo utakufanya haujafa, ni unavua tu huu mwili wako wa nyama, unaachwa duniani, unapokea mwili mpya. Mtu wako wa ndani yule ndio anayenyakuliwa, sio huu mwili wa nyama. Kama si kwa unyakuo, wapo ambao watakufa vifo vya magonjwa au muda wao umekwisha, ni lazima waondoke duniani, ni lazima waweze kufa. Kila mwanadamu tunaambiwa ni lazima aonje mauti. Kama sio kuonja mauti, basi ni unyakuo, ndio utaona mbingu. Sasa wengi wao inapofika muda ambao muda wao wa kuondoka duniani umefika, wengi wao wanapokufa wanakuta wanaingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu unapokuwa umekufa mwili wako wa nyama umeuvua, umeuacha duniani. Huku duniani wanahangaika na huyu mtu, kuhangaika kumzika, wanalia, lakini mwenzenu yule anaona prosesi zote, anaona kila kinachoendelea. Wakati wengine mnalia, mwenzenu kule naye anahangaika kama akutengeneza na Bwana, kama akujiandaa, na maanisha hakumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio unakuta akifika kule anaambiwa njia unayotakiwa kwenda ni hii.
akiona walinzi ambao ni walinzi wa kipepo, malaika wachafu wakiwa wanamsubiria, akienda kwenye mateso yaliyo makali, huku akisubiria hukumu ya mwisho. Na wengi wao wanalia, wanaambiwa haya ndiyo maisha uliyoyaishi duniani. Haya ndiyo maisha uliyoyachagua duniani. Wokovu ulikuja, nuru ilikuja, lakini mliikataa. Nuru ilikuja, wokovu ulikuja, lakini mliukataa. Hebu tuone mfano. Kitabu kitakatifu, ninaongezea hapa, kitabu kitakatifu cha Yohana 8 mstari wa 12, tunaambiwa basi yeye akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuatie hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu ndiye nuru ya dunia. Anayemkataa Yesu anachagua giza, na giza ni kwenda kuzimu, kwenda motoni, na giza ni kwenda mikononi mwa shetani. Sasa wengi wanajikuta duniani walipenda maisha ya giza, walipenda maisha ya uzinzi, walipenda maisha mabaya, walipenda maisha ambayo hayampendezi Mungu, maisha ambayo ni machafu, mavazi yao yakawa machafu, na mwisho wanakuta wanapokufa wanakuja kufunguliwa macho yao na kuambiwa haya ndiyo maisha uliyoyaishi. Na wengi wao pia wanashika wokovu si kama wokovu, bali wameshika dini. Na hiki ndicho kitu ambacho shetani anajivunia sana. Wengi wanasema tunampenda Yesu, lakini Yesu hayupo ndani yao, wamekamata dini. Sasa dini haitakupeleka mbinguni, ila uhusiano wako wewe na Yesu. Na ndio maana wengine wanang'ang'ana mimi ni Mwanglikani, wengine wanang'ang'ana mimi yeye ni Mroma, wengine wanang'ang'ana yeye ni Mpentekoste. Sawa. Je, huyo Yesu Kristo wa Nazareti uko naye karibu? Huyo Yesu Kristo wa Nazareti anakutambua? Huyo Yesu Kristo wa Nazareti na ufalme wake, jina lako lipo? Ndio maana tunaambiwa utafuteni sana ufalme wake wa mbinguni kabla haujaondolewa. Takaseni mavazi yenu, mtafuteni Bwana, tuache dhambi, tumkimbilie Yesu. Unyakuo umekaribia. Pasipo kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, steji ya tatu ikifika, kwa sababu kila mwanadamu lazima apitie vipindi hivi vitatu. Sasa unakuta mtu ambaye amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake yuko katika steji ya pili. Inafika sasa muda wake wa kuondoka duniani umefika. Huyu mtu unakuta hata kifo chake afi kwa shida, afi kwa kurusha rusha miguu, anatupa tupa, anaweweseka, afi. Ndio unakuta mtu tu kalala kafa. Tena wengine unakuta wana smile kabisa huku amefariki. Anafurahi kwa sababu anaona malaika watakatifu weupe wamesimama, wanamwambia hongera, well done, umefanya kazi nzuri, umemaliza mwendo wako vizuri, ukiwa na wokovu, vazi lako jeupe, twende binti yetu, twende mama yetu, twende mtoto wetu, mbingu inakusubiria. Lakini wale unaokuta wanarusha miguu, wanatapatapa, wanajigeuza, wanajibamiza, ni kwamba pale nafsi yake na roho yake, ambayo nafsi hii imebeba roho, yani mwili wake huwa nje na mtu wake yule wa ndani nafsi, ni kwamba mtu wake wa ndani anataka kuchomoka, yeye anang'ang'ana, sitaki kwenda, nataka nirudi duniani. Duniani huwezi ukarudi, na wakati ulipewa nafasi ya kuishi haukutengeneza na Mungu, na ni lazima uondoke, muda wako umekwisha, kwa kuwa kila mwanadamu ni lazima arudi mavumbini. Ni lazima arudi mavumbini, ni lazima afe. Sasa muda wako wa kufa ukifika, ndio wale unakuta hawajatengeneza na Bwana, wanahangaika. Mtu unakuta anarusha miguu, anatapatapa, anahangaika. Ni kwa sababu anaona malaika wa giza wamemsimamia mbele, wanamwambia tunakusubiria. Sasa embo fikiria, unaona watu wameshika na mapanga, wameshika na maviboko, wanakwambia tunakusubiria. Si ni lazima ung'ang'ane kwamba sitaki, unataka ubaki kwenye mwili, na huku mwili unakukataa. Mwili unasema hapana, huwezi kuishi duniani kwa kuwa muda wako umekwisha.
Lakini ukiwa na Yesu ndio yule unakuta anamaliza safari yake, ana smile, anafurahi kwa sababu anawaona malaika wa nuru wakiwa wanamshangilia, wakiwa wanamfurahia, wanamwambia twende, twende, mbingu inakusubiri. Hongera, Bwana amekuandalia makazi yako yaliyo mema, twende, tunakusubiri. Yesu anarudi. Muda wa unyakuo wa kanisa umefika. Kanisa la Bwana li karibu kunyakuliwa. Tutengeneze na Bwana. Tusimalize vipindi hivi vitatu pasipokuwa na mahusiano mazuri na Yesu. Usiishi tu kwa kuzaliwa duniani kipindi hiki cha pili ukakiacha kukiishi, ukajikuta unakufa ukiwa umeishi kipindi cha kwanza ulizaliwa na kipindi cha tatu kwamba unakufa. Pasipo kipindi cha pili hakuna mbingu utakayoiona kama bado hujampokea Yesu mpaka sasa. Yesu ndiye njia pekee ya kuingia ufalme wa mbinguni. Yesu ndiye lango kwa Baba, hatuwezi kwenda pasipo yeye. Sali sala hii pamoja na mimi. Sema, Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha kwa dhambi zote nilizotenda toka utoto wangu hadi sasa. Ninaomba ulifute jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti. Ninaomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninamkana shetani, ninaikana mizimu, ninawakana machifu. Ninakukiri wewe Yesu Kristo wa Nazareti, na ninakupokea wewe Bwana kama Bwana, Mwokozi, mmiliki halali wa maisha yangu yote. Sante Bwana Yesu kwa kunikomboa, kwa kunisamehe na kwa kuniweka huru. Amina. Kwa kusali sala hii, inawezekana ulikuwa unaishi kipindi cha kwanza na sasa inawezekana huenda unataka kuingia kipindi cha tatu, lakini cha pili hiki ulikuwa umekivuka, bado haujamkiri Yesu. Leo kuzimu inalia kwa ajili yako kwa sababu wamekupoteza. Mbingu inashangilia kwa ajili yako kwa kuwa nafsi yako Bwana ameivuna, kwa kuwa nafsi yako Bwana ameiokoa. Usirudi nyuma, usimuache Yesu. Tunza vazi lako la wokovu. Soma sana neno la Mungu. Msogelee sana Bwana. Usiache wokovu. Shika sana ulicho nacho. Mshike sana Yesu uliyempata, kwa kuwa pasipo yeye hatutaona mbingu. Pasipo yeye hatutanyakuliwa. Baba, ninakushukuru, nasema asante, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa kuwa kondoo wako wapo waliopotea, wapo waliokuwa wamekupokea sawa, lakini walirudi nyuma, vazi lao lilikuwa chafu. Bwana, naachia damu yako ikawasafishe na kuwaweka huru. Tazama hata wengine ambao Baba waliishi kipindi cha kwanza na sasa walikuwa na karibia cha tatu, hiki cha pili walikuwa wamekivuka. Bwana, tazama wamekiri leo, wamekukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Baba, umeweza kuandika majina yao katika kitabu cha uzima wa milele. Ninakuza imani yao Bwana, ninawaleta mikononi mwako. Neno lako linasema wanapokuwa mikononi mwako adui hawezi kuwaondoa, kwa kuwa wewe ndiye Mungu mwenye nguvu na haijawahi kutokea miungu mingine ikawa na nguvu kama wewe, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Baba, ninakushukuru, nasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.